Ya mto Misunkumilo. Tazama mto Misunkumilo sasa tena. Watu hawavuki kutoka Misunkumilo kwenda mjini kwa ajili ya mahemezi na mengineyo. Angalia hali ndugu mtazamaji ilivyo. Hiyo hali ilivyo katika mto Misunkumilo. Mto Misunkumilo hawavuki watu.
Yaani kule kwenye gari kule hazipiti.
Mto Misunkumilo hawavuki watu kutoka Misunkumilo.
Yaani kule gari hazivuki.
Gari hazivuki. Katika daraja lile kubwa la lami. Gari hazivuki.
Hazivuki. Ina maana za kule ziko kule kule, za kule ziko kule kule.
Wewe.
Wale zile ambayo maana wale ambao wangeenda asubuhi sasa.
Sawa.
Ina maana tayari wenyewe sasa wameahirisha, ina maana wamerudi tena stendi kule.
Wewe. Nasikia na zimamoto wamesimama pale wanawazuia watu wasipite huko wala huko.
Wala hawezi hamna hata wasije wazuia.
Ndugu yangu, hebu tazama hali iliyopo hapa. Maji ni mengi, maji ni mengi, maji ni mengi. Na unaambiwa hapa yamepungua. Yalikuwa ni mengi, ni hatari. Tazama nyumba nayo hii iliyo ndani ya maji. Nyumba iliyo ndani ya maji hiyo.
Hiyo itabomoka.
Nayo haijadondoka mpaka sasa hivi.
Itabomoka hiyo.
Mto Misunkumilo umetisha sana, umetisha sana.
Hiyo.
Unaona hali ilivyo ndugu yangu. Hii ni Mpanda Katavi, Mpanda Katavi hiyo. Hali ya maji ndio hii hapo, imekuwa ni bahari. Ukienda hapo utaenda kuokotewa itenka ukiwa umeshafariki. Maji ni mengi, maji ni mengi, maji ni mengi. Na unaambiwa hapa amepungua. Michicha hii ilikuwa ionekani, hiyo unayoiona inaitwa michicha bangi. Ilikuwa ionekani hii. Ilikuwa imezama maji. Mpera unaouona hapa, maji yalikuwa yamekaribia katikati. Hali ilikuwa ni mbaya. Watu wametoa vitu vyao ndani. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Maji ndo kama hayo. Mto umechafukwa, mto umechafukwa. Ndugu yangu, ni hatari. Ni mbaya kama unavyoona nyumba zimedondoka. Choo hakina hali tena hapa. Nyumba za watu zimedondoka jamani. Nyumba za watu zimedondoka, nyumba za watu zimedondoka. Ye. Ni hatari. Habari ya uzima. Imetisha sana hii hali.
Acha, una rekodi. Inatisha.
Ni ukumbusho wa matukio haya.
Kwa kweli hii ni kumbukumbu moja ya kutosha. Sio masiara.
Nasikia darajani hawavuki watu.
Darajani hawavuki. Mama Eliza mdogo ananiambia hivi, anasema yani sasa hivi tuko huku ng'ambo.
Sawa.
Watu wa huku ni kule kule na watu wa huku soko liko pale kwa mama.
Darajani tumeenda huku mnaishi huko huko huku yani
Yaani wanaoleta biashara maisha pale pale.
Wale wa huku wanauzia huku na wa kule.
Pole sana kwa kweli.
Yako hapa mlima haupiti.